Tumekuambia kwamba leo tuna nyomi la wasanii kidogo kidogo tu wanatuonjesha tu kwa sababu ni uzinduzi, kwa hiyo hatuto hapa muda mrefu sana, ila kumbuka show bado itakuwa inaendelea hapa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 mpaka saa 5 na Jumamosi, yani leo na kesho.
Kweli kweli kweli. Yeah.
Kesho jambo linaendelea kama kawaida mida ile ile ya saa 3 mpaka saa 5 kamili za usiku. Inakuwaje sasa?
Babu yao hapa, dawa yao, kiboko yao, king wao, mfalme wao. Kipindi hicho tunaanza mziki na kina Msaga Sumu, babu yao nipo hapa. Leo nimekuja hapa kwa kuwakilisha hapa kama kawaida ndani ya Magic FM.
Ndio. Hatari.
Bwana. Unajua nimefurahi sana. Alidi Kapala.
Alidi Kapala.
Babu yao, habari yao.
Hatari. Babu yao, kabali yao.
Mkongwe.
Tali.
Wale watu wa mwanzo mwanzo kabisa ambao waliubeba huu muziki katika mazingira magumu. Yaani kipindi hicho hakukuwa na kiki, Instagram hazikuwepo, wala haya magrupu ya WhatsApp hayakuwepo.
Hazikuwepo kabisa.
Umeona studio nzuri nzuri hazikuwepo. Hawa jamaa walikuwa wanakomaa, yani ile kibishi kabisa. Watoto wadogo wameudaka muziki wanapiga mtonyo. Kapala, inakuwaje?
Kama kawaida ndugu yangu, hali yako.
Unauzungumziaje muziki wa Uswazi mpaka sasa, muziki wa Singeli?
Mziki wa Uswazi mpaka sasa hivi nazungumzia kwamba mziki sasa hivi umekuwa, mziki unakwenda kwa kasi na si Wakongwe tumerudi, na nataka tupambane nao, tuwaonyeshe kama si tupo na tumekuja kikazi zaidi.
Ndio. Bana, watoto wana unyama mwingi.
Si tumejipanga wewe.
Hatari.
Kapala, una account ya Instagram?
Inapatikana.
Unayo?
Inapatikana.
Inaitwaje?
Unaona sasa inaitwaje?
Inaitwaje? Tuambie sasa.
Manake sasa hivi duniani ndio huko. Na watu wanapiga mtonyo kwa sababu wanajipublish huko, mzee wangu.
Yeah.
Sasa wewe nakuuliza, account ya Instagram unayo?
Akaunti yangu anao Mrisho.
Anayo.
Ya.
Yeah. DJ Mrisho, akaunti yangu anao DJ Mrisho.
Wala Alidi Kapala ametafuta pa kufia rafiki yangu.
Bwana.
Mrisho, una Instagram account ya Kapala? Unayo? Ipo eh? Haya basi sawa.
Yeah, kia mambo hayo.
Imeisha hiyo.
Bwana, msikilizaji, huyu jamaa anaitwa Alidi Kapala, lakini unatamani kujua zaidi, unatafuta huyu Alidi Kapala, Alidi Kapala. Bana, hebu jitambulishe vizuri.
Mama nasema ajali mbaya mama tena ya kusikitisha ambayo imetokea sehemu ya Mikumi wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Kosta inakwenda kasi mama, dereva kajisahau mama kuja kutamaki, mbele kuna lori la mbao akaliingia kwa nyuma mama bila ya kutarajia.
Hey.
Wasanii 13 5 wakaiaga. We niache usinishike we. Nasikia mambo hayo.
Hatari.
Hatari.
Wanakimbia.
Wale hatari sana, hatari sana.
Sasa ndugu yangu, mbona humu kama ndo alipopita huyu jamaa huyu? Unajua tunasema ndo kule kule waanzilisha. We, cho cho twe twe twe.
Unaambiwa kama kawaida, unaambiwa kama kawaida, 2011 historia kweli, mama wa kambo ita kabali yao hapa Msaga Sumu kwa Fundozi baba sema rafiki wa kweli unamjua,
Enzi hizo sasa. Wewe. Hey. Wewe.
Unamjua?
Hey.
mama rafiki wa kweli
Unamjua?
Hey.
sema mseremo mama na rafiki wa kweli anasema chidi yani rafiki wa kweli sema Alidi Kapala mama rafiki wa kweli,
Twende. Kweli. Napigia kweli. Yaani kidogo tumekuonyesha. Hii ilikopo ya Msaga Sumu.
Ndio.
Kapala mwenyewe na kwake. Ipo Mrisho?
Unajua hawa jamaa hawa, yani kama mapacha. Alidi Kapala na Msaga Sumu kama mapacha. Yaani ni wakulungwa wawili ambao walikuwa wanachuana sana.
Na ndio maana ukimsikiliza hapa unaweza kusema kama tuko na Msaga.
Hatari.
Okay. Hatari kabisa.
Bana DJ Mrisho. Hebu
Humo sasa, twende baba, twende we.
Rafiki wa kweli unamjua, rafiki wa kweli unamjua, jamaa Mrisho, rafiki wa kweli, meneja Chacha, rafiki wa kweli, Magic FM, rafiki wa kweli.
Hey. Hey. We.
Neno maneno huwa sipendelei, neno maneno mimi sipendelei. Kama mtu kati ya kusemi na msema kati ya kusemi, yani wananiteta lidi naniogopa, wananisema naniogopa.
Wananiogopa.
Mama ajali mbaya mama tena ya kusikitisha, ajali mbaya tena ya kusikitisha
We. Ai. We.
Chopa.
mama iliyotokea sehemu ya Mikumi wilayani Kilosa mkoani Morogoro.
Mama.
Kosta inakwenda kasi mama, dereva kajisahau mama kuja kutamaki, mbele kuna lori la mbao akaliingia kwa nyuma mama bila ya kutarajia.
We.
Sanii 13 5 wakaiaga dunia na wengine kama sita hivi
Anaitwa Alidi Kapala. Hatari, hatari.
haja wananisema kwa wanakuja wenyewe hao wanakimbia.
We.
Huyo ndo Halidi Kapala. Hatari.
Bwana DJ Mrisho, una ngoma ya Kapala? Hebu iguse kidogo tuisikie.
Ipo Gusa tuisikie, gusa kidogo, gusa kidogo.
Gusa kidogo, gusa kidogo.
Wananiita
DJ Mrisho.
Yes, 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 yes. E bwana ndio, e bwana ndio.
Eh bwana ndio.
Ah, kama kawaida yetu.
Ihe.
Kama kawaida yetu 2013 nakuja hivi.
Hatari.
Halidi KK hapa.
Enzi hizo ulikuwa wapi?
Zamani.
Mfalme wa Laza.
Mwenzangu.
13.
Are you ready?
Mwenzangu.
Hey. Hey.
Oi.
Wanakuja
Niko na DJ Mrisho, DJ Mrisho professional DJ wa ukweli.
Twende.
Sile mwenga mwanangu. Tuliza akili yako makini usipotee. Waza kiduka area nakuja hivi. Twende.
Umo.
Twende. Hizi bifu za kijinga tutauana bure oh.
Hizi bifu za kijinga tutauana bure.
Wewe.
Aya tutauana bure.
Wana bure. Hizi bifu za kijinga tutauana mama.
Bure.
Ihe.
Aya tutauana bure.
Wana bure.
Kama mimi nisingekwenda pale.
Kama mimi ningejua nisingekwenda pale.
Aya nisingekwenda kule. Kama mimi ningejua nisingekwenda kule.
Kufika mimi ningejua nisingekwenda pale. Wanakuja wenyewe hao.
Aya nisingekwenda kule.
Kimbizao.
Kakuta watu wamejazana pale. Aya wamejazana pale. Fika nikakuta
Na mimi nikakuta watu wamejazana pale.
ai wamejazana pale na mimi.
Na mimi nikajichanganya kutoa laza pale.
Aya kutoa laza pale na mimi
Bwana kidogo tu, kidogo tu,
Ah, hatari sana.
Ya.
hatari kabisa.
Hatari sana.
Kapala, we ni mkongwe kwenye singeli ama mziki wetu wa Uswazi Uswahilini.
Ya.
Hawa vijana ambao wanakuja kuja sasa hivi unaonaje?
Ndio.
Wewe kama mkongwe sasa.
Mimi bwana kama mkongwe, vijana hao wanakuja tunawapokea vizuri, lakini kuna mambo fulani fulani kidogo hivi yanaonekana kwao yanakuwa magumu, inabidi tuwasaidie watu kama sisi wakongwe turudi.
nikamjibu mama hii. Nikamjibu mama akanambia subiri,
Ndio. Kama mambo gani kwa mfano?
Kitu cha kwanza mashairi yao kidogo, ule utungaji wao na maneno yao kidogo tutakuwa tuwaweke level watu kama sisi wakongwe, tuwarudishe katika hali yao.
mama bia yako hii
Na kupitia Magic FM na uhakika, yani na uhakika kupitia Magic FM watakaa sawa.
Safi.
hapa na mimi kwa kufurahi
Safi sana. Na umesema umerejea ama umerudi kwenye mziki wetu wa Uswazi Uswahilini.
Ya. Ndio. Ya.
Tunategemea nini sasa kutoka kwa Kapala?
pokea
Maana unategemea kupata video, utegemee kupata nyimbo mpya, nyimbo ya ukweli.
bifu za kijiji wana bure
Okay.
Ya.
mama
Sawa sawa. Bwana tunakushukuru sana kwa kuja kwenye uzinduzi wa Kibati cha Uruguay.
Bwana hata mimi nawashukuru sana Magic FM.
Shukran sana.
Nashukuru sana kwa kibati cha Uruguay.
Kama kawaida msikilizaji, tuko mpaka saa 5 za jioni.
Nimekipenda.
Za jioni tena usiku.
Ah, usiku mzee wangu.
DJ, yani professional DJ wa ukweli.
Wey!
Ye baba. Ah, nakuamini, nakuamini, nakukubali, nakuheshimu sana. Yani kabali mpaka maisha. Sema tena. Ah. Wananiita king, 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 king. Yani mfalme wa laza Tanzania nzima.
Magic FM.
Ai jamaa. Niko na DJ Mrisho baba, funika bovu. Sim.
DJ Mrisho.
Yani nia yao kutuharibia. Mama nia yao kutuharibia sisi. Yani nia yao kutuharibia. Mama nia yao kutuharibia sisi. Wale nia yao kutuharibia. Yani nimesema mimi sina noma mimi. Yani nimesema mimi sina noma mimi.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Yani na hawa